Sasa ndugu zangu, mi leo nikasema niingie supermarket hapa ili nichukue PRONS. Nataka nichukue PRONS hapa, na kuna kimbwa hapa, sijui na chenyewe nikichukue. Nichukue mfuko kwanza hapa ili nikafanye self service. Chukue PRONS, chukue vinyanya kidogo hapa, nisubiri hapa. Halo, nimejisikia kula vyakula vya baharini, sea food. Nataka wale wadogo wadogo wale kama wa kibongo kabisa. Supermarket ni kubwa, si nichukue na mayai hapa. Watu waone. Leo yamekuwa na discount. Yamekuwa na discount badala ya 6,000, badala ya kuuzwa 6,000 yanauzwa 3,000 za kibongo. Kani kama rubo mia na nne hivi. Kwa mimi sababu pata discount hapa, ngoja nikahakikishe kwanza kama ni
Товар по акции с картой клуба.
Michezo hiyo. Ili mimi nataka nichukue seafood hapa. Hicho ndo kilichonileta hapa siku ya leo. Sasa hapa mimi nataka wale wadogo wadogo, sitaki wakubwa wakubwa, sababu sina muda wa kukaa kuwatengeneza. Kwa ndo maana nataka wadogo wadogo. Kishatia kwenye maji tu wanayeyuka. Nachukua fungu la kutosha. Alafu nabinua mfuko. Pap. Vile kama tunavyofanya kibongo bongo ya. Huku bana, kama nilivyowaambia, kila kitu huku tunanunua kwa kilo. Kwa hapa unajiwekea idadi yoyote unayotaka, alafu ukimaliza kama mimi hapa chukua, hawa wananitosha. Sasa sababu amenitosha mimi, nakuja hapa naweka tap, nikishaweka nitasoma kilo. Mimi nakuja kuangalia hapa ni namba ngapi. Hapa ni 93.60. Kwa nikija hapa mimi naandika 93.60. Okay. Pap, nikapata tiketi yangu hapa. Kwa hii nionyesha tiketi yangu nitalipa shilingi ngapi? Rubo 172. Yeah. Kwa ni kama moja ni kama 6,000 fulani ya kibongo. Kwa sio gharama sana. Then naenda kuwatafutia kitu hapa ambacho nataka niwaunge nacho. Of course mimi ni mdau wa matunda, yogurt nini. Kwa hiyo mimi nitaenda nikatafute wapi nyanya fulani hivi. Nyanya, vitunguu nini. Kwa mambo yanaenda kuwa bam bam leo. Hapa sasa nichukue kitunguu gani? Wanaojua kuchagua vitunguu nataka mniambie hapo kwenye comment kwamba vitunguu gani ni vizuri kwa masuala ya kukaangiza. Mimi napenda hicho. Chukua hicho. Alafu kitu kingine naenda moja kwa moja kwenye nyanya na black pepper, pepper ninazo. Mimi nitakuja hapa nitachukua nyanya moja tu inatosha. Sihitaji kupata nyanya nyingi sana. Nataka ya mchuzi. Wale ambao tumekaa magetoni Bongo tunajua nyanya ya mchuzi inakuaje. Ipa mchuzi mtamu kabisa. Kushaweka nyanya yangu hapo, Nachukua tomato namba 31 25. Kwa hiyo sababu ni nyanya moja, sina haja ya kuchukua mfuko. Nakuja hapa nanisomea ni nyanya namba ngapi nimechukua. Hiyo bei rahisi hiyo, safi. So mimi hapo nimesahau namba, lakini nimebeba yoyote tu, sababu zote si nyanya bwana. Kitunguu hiki mimi nakijua, kitunguu changu waga namba 35 ama 83. Hivyo kwa umeona mambo yanavyokwenda. Mimi nabandika tu hapa, sichukui mfuko kwa sababu sio issue. Haya, kitu gani kingine ambacho nakihitaji humu siku ya leo? Wanahitaji nyanya vile vidogo vile, nyanya vidogo
Внимание, пришла просьба продавца Марине Нелли подойти в менеджерский зал.
katana hii, chukue kuna ndimu hapa. Unaona maana mambo yani kama bongo tu yani. Pia kwenye swala la vyakula kwa Urusi, vyakula ni kama bongo tu yani, vyakula vipo vya kutosha, ni wewe tu uamue unataka kula nini siku hiyo hapa. Unaona? Kwa hiyo jamani, kama wewe umekuja Urusi alafu unataka kununua vitu, si ndo style ya kununua vitu Urusi. Yani kila kitu kinauzwa kulingana na uzito wake, pima kilo then mambo fresh. Lakini sio mbaya kama nikichukua na carrot moja hapa. Baada hawa PRONS leo naenda kuwafaidi leo. Mimi napendelea kuchukua hizi karoti nyembamba. Sasa kama kuna mdada anatazama video hii, mniambie kimapishi mapishi imekaaje hiyo, sababu mimi sipendeleagi zile karoti kubwa, zinakuaga mieyusho sana zile. Naona karoti zilivyo bei rahisi, hii rubo sita. Rubo sita. Kitu kingine, mahindi ya kuchoma yapo. Kama unapenda kuchoma mahindi, haya hapa mahindi ya kuchoma, mahindi ya kuchemsha, ni wewe tu. Lakini ukawa ukijua kwamba mahindi kwa hapa Moscow yana bei kubwa sana. Kuna uyoga pale, kama wewe ni mpenzi wa uyoga, na hivi vitunguu swaumu, tangawizi, viazi, vipo vyote. Naona vitu kama hivi hapa pia, na mambo ya salad hapa. Hii salad sio leo bwana, salad nitafanya siku nyingine. Kwa hiyo mimi mpaka hapa bwana nimeshajimaliza. Kwa sababu nimejimaliza, mimi naenda moja kwa moja kufanya malipo. Na moja kwa moja kufanya malipo. Actually leo nataka nitoe bonge moja ya kitu safi yani. Kama vipi naweza nikawaonyesha jinsi gani naenda kukiwasha. Kama hivyo. Mimi hapa kama mnakumbuka kwenye video zilizopita niliwaambia ukiwa Urusi sio lazima ulipiwe kila kitu. Hey, ngoja niwaonyeshe kwanza wale mnaosemaga mambo ya vodka. Kuna chupa hii hapa inaitwa Ruski Standard. Hiyo ni vodka, ina balaa lake mjini. Kwa wale wazee wa nyamu nyamu, hapo ndo mambo yenu hapo yanakwenda safi hapo. Haya, kwa hiyo ndo kama hivyo jamani. Hapa naona kuna sehemu ya kulipia. Ngoja nije nifanye malipo yangu hapa. Nakumbuka last time wakati nafanya malipo yangu hapa ni kitu ili tap ishasoma, chukua huyu pap, ishasoma, chukua huyu tap, ishasoma, chukua hii pap, ishasoma, chukua hii nyanya hapa tap, ishasoma, na yale mayai yangu sasa kama kawaida tap. Yaani ni barcode tu hapo zinasoma. Sasa msichungulie kadi zangu, nimefanya tu hii video hapa kuwaonyesha maisha yanakuwaje. Hii ni kadi ya discount. Hapo shaweka, nimepata zangu discount, shamaliza hapo.
Kuja nagonga hapa. Leo mfuko utahitaji, kwa nalipia mfuko, kila kitu nalipia ise. Check sihitaji check, kwa unaona nasoma hapo, kwa mimi nitafanya hivi pap. Hapo nishalipia. Jamani, kama umeona kadi yangu usinidukue, maana sasa hivi watu kwa kudukua bana, kwa kidogo tu nadukuliwa hapa kwa mfuko, paki vitu vyangu niweze kuondoka.
Это ваш товар?
Da.
Девушка, это же его товар был там стоял.
Нет, там пустая была касса. Ничего не пропикано было.
Товар-то остается? Мы не видели его. Ну давайте пробивайте.
Mimi sipendi haraka. Mimi sipendi kutukana watu, lakini huyu ni mshenzi, anaona mimi nimeweka bidhaa zangu hapa, anakuja ananiingilia hapo, anasema hajaona. Kwa hiyo ni mshenzi kama washenzi wengine, na huyo tuachane naye. Kwa hiyo ndo hivyo, nishamaliza, mimi ndo naondoka zangu hivi. Kwa hiyo jamani, kufanya oda ya vitu hapa bwana ni rahisi tu kama hivyo yani. Very simple. Very simple sana. Na jamani, kuna video ambazo nimewaandalia, video kali sana. Leo skalata limegoma, halifanyi kazi. La la la. Tabu kweli kweli. Kwa ndo hivyo tunamalizia video hii hapa. Niombe tu kwamba niwakumbushe kuna video ambazo zinakuja ambazo nitawapeleka sehemu za motomoto kwa hapa Moscow, na natumaini wengi mtaenjoy, mtafurahia sana. Kwa hiyo watoto nawaheshimu sana. Na mtoto anakuja anamwacha, then na sisi sasa na banana hapa hapa. Kwa hiyo jamani, tukutane kwenye video inayofuata, tutakuja na kitu kizuri sana.